Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanataka kupata like nyingi kwenye picha zako au video unazoposti kwenye mtandao wa Instagram, njia hii itakuwa ni rahisi sana kwako, ambayo itakusaidia kupata likes nyingi sana kupitia kwenye picha zako kwa urahisi kabisa kwa kutumia njia hii. Ili kuonyesha kwamba njia hii inafanya kazi guys, kama unavyoweza kuona hapa, kuna hii video ambayo tuliposti kipindi cha nyuma kidogo. Video hii imepata likes, kama unavyoona imepata views 840, na ili kuonyesha kwamba kuna utofauti, picha hii tumeposti tarehe 2 ya mwezi Mei, na kama unavyoweza kuona hapa ina likes 27 tu. Hiyo inaonyesha ni utofauti mkubwa sana, na kama unavyoweza kuona hapa hakuna hashtag yoyote ambayo tuliweza kuitumia kwenye post hii. So inaonyesha njia hii inaweza kufanya kazi kwa urahisi na kwa haraka kabisa. Njia hii inaweza ikakusaidia kupata follow au isikusaidie kupata follow, lakini njia hii inalenga kwa wale ambao wanataka kuongeza likes kwenye picha zao kwa urahisi kabisa. Kama nilivyokuambia, unachotakiwa kufanya ni kudownload application hii kwa hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, kama nilivyokuambia, application hii ni tofauti na application zote ambazo unazijua wewe. Moja kwa moja nenda kwenye hii sehemu ya photo, kisha select new photo na ingia moja kwa moja kwenye gallery ya simu yako na chagua picha ambayo pengine ungetaka kuipost kwenye ukurasa wako wa Instagram. So unachotakiwa kufanya ni kuchagua hiyo picha ambayo ulikuwa tayari unataka kuipost. So moja kwa moja mimi nitaenda kuchagua picha yoyote, na moja kwa moja application hii itatumia mfumo wa AI kuweza kuangalia ni kitu gani kilichoko ndani ya picha hiyo, na moja kwa moja utaweza kuona imekutengenezea hashtag ambazo ukizitumia hizo hashtag utaweza kupata likes kwa urahisi kabisa. Kama unavyoweza kuona hapa guys, picha hii inahusiana na gazeti, na kama unavyoweza kuona hapa imeniletea hashtag za news, newspaper na vitu vingine kama hivyo. Unachotakiwa kufanya hapa guys, unachotakiwa kufanya ni kuchagua hashtag moja ambayo iko kwenye hichi kipengele cha hard. Kwenye hichi kipengele cha medium unachotakiwa kufanya ni kuchagua hashtag mbili, na kwenye hii sehemu ya easy unatakiwa uchague hashtag zote. So ni muhimu kufanya hivi kwa sababu hichi kipengele cha hard, hizi hashtag ukizitumia sana ni kama vile utaonekana kama vile unaenda kinyume na sheria, kwa sababu hashtag hizi kama unavyoweza kuona hashtag ya news peke yake imetumika mara milioni 27.6. So itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kupata likes kupitia hashtag hiyo, kwa sababu hashtag hii inapostiwa kila mara na kila wakati. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unatumia hashtag za medium na hizi hashtag za easy ambazo zitaweza kusaidia kupata likes pamoja na views kwa urahisi kabisa. So hakikisha unatumia hashtag za easy na hashtag za medium. Unachotakiwa kufanya kama unataka kukopi hizi hashtag, utachagua hivi hizi hashtag, utachagua kwa kukopi hivi, na moja kwa moja utaselect hichi kitufe kilichoko hapa chini kwenye kona, na moja kwa moja utaweza kukopi hizo hashtag tayari kwa kwenda kupaste kwenye picha zako kwa urahisi kabisa. So kama unataka kukopi hashtag zote ambazo ziko kwenye hard pamoja na hashtag zote ambazo ziko kwenye hizi, unachotakiwa kufanya ni kuselect tu hivyo na kukopi moja kwa moja, na utaweza kwenda kupost hashtag hizi chini ya picha yako baada ya maelezo kwa urahisi kabisa. That's it guys, hiyo ndo njia rahisi na fupi ambayo unaweza kuitumia kupata likes nyingi kupitia Instagram kwa kutumia hashtag. Kama umekwama sehemu yoyote ile na una maswali au maoni, unaweza kutuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.